الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya tulizozisoma ni aya ya 20, ya 21 na aya ya 22 katika surati Rum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi anasema, wa min ayatihi, na katika alama za kumtambua yeye, an khalaqakum min turabin, kuwa yeye amekuumbeni kutokana na udongo. Thumma idha antum basharun tantashirun, tahamaki mmekuwa ni watu mmetawanyika huku na kule katika uso wa dunia. Wa min ayatihi, na katika ishara na alama za kumtambua Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwamba amekuumbieni kutokana na jinsia yenu na nafsi zenu wenzenu au wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kupitia kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka akafanya baina ya mume na mke mapenzi. Mawadda ni mapenzi ya kupindukia, wa rahma na kuhurumiana. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yote, la ayatin, kuna ishara nyingi, kuna alama nyingi, liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kufikiria au kwa watu ili wafikirie. Kisha Mungu akasema, wa min ayatihi, na katika alama na ishara zake nyingi za kumtambua, khalqus samawati wal ard, kule kuwa ameumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana kwa ndimi zenu na rangi zenu. Inna fi dhalika la ayatin lilalimin, hakika katika hayo yote mna ishara na alama kwa wajuzi, kwa wenye ilmu. Hizi ni aya tatu katika surati Rum. Jana katika darsa yetu tulikomea katika nukta ya nne na ya mwisho ya sababu za kuanguka kwa staarabu. Tukasema nukta hii ni al-inghilaqu ala nafsiha au al-inghilaqu tam, ni jamii yenye ustaarabu fulani kuwa itajifunga kikamilifu ikajitenga na wengine. Kwa lugha nyingine, kuzuia kupokea mambo ya kistaarabu kutoka kwa wengine. Walinfitahu tamu, na kule kufungua milango yote, kisha zile staarabu nyingine na tamaduni nyingine zikaingia bila kikwazo, bila kipingamizi, bila kuchujwa. Nadhani nukta ilikuwa wazi sana. Kwa Kwamba ikiwa watu wana ustaarabu wao alafu wakafunga milango yote kwamba hawapokei ustaarabu wa wengine, au wakafungua milango yote kwamba kila kinachokuja kutoka kwa wengine wakakichukua, hii ni moja katika sababu za kuanguka kwa ustaarabu wa watu. Ni nukta muhimu sana. Na tukaona kwamba dunia sasa hivi ina mikataba mbalimbali ya kubadilishana tamaduni. Tuliona mfano wa Saudi Arabia na Uingereza na hata nchi zetu ambazo nchi zetu zote takriban zina wizara za utamaduni. Jana tuliona ushirikiano kuanzia almatahifu, zile hoteli ambazo zinakuwa na turathi zinazoonyesha historia ya watu, zinaonyesha picha mbalimbali, zinaonyesha utamaduni wao, tuseme ni kama museum. Alafu panakuwa na hoteli hapo hapo, watu wanaweza kufika wakanywa kahawa wakafanya nini, wamekubaliana kubadilishana vitu kama hivyo. Lakini tukaona kuwa katika lugha ya Kiarabu vile vile na tabia ya lugha zote ni kupokea maneno mapya kutoka katika lugha nyingine. Hakuna lugha iliyofungika haikopi maneno kutoka katika lugha nyingine. Ile lugha itakuwa finyo na ustaarabu wake hautokuwa. Kwa hivyo tabia ya lugha ni kutoa maneno kuwapatia wengine na yenyewe kupokea kutoka kwa wengine. Ustaarabu ukiwa ni mkubwa zaidi, utoaji wa maneno kwa wengine unakuwa ni mkubwa kuliko kupokea. Ustaarabu wenu ukiwa ni mdogo, mtakuwa mnapokea maneno mengi mapya, misamiati mipya kwenye lugha yenu kuliko nyie kutoa kuwapa wengine. Lakini lugha haiwezi kukoma kupokea maneno mapya kutoka kwa wengine. Na kupokea maneno sio maneno tu, ni kupokea utamaduni, turathi na staarabu za wengine kupitia maneno yale. Tumesema kwamba Waswahili neno hela hawakuwa nalo wakalipokea, ina maana basi baadaye wakawa na hela. Kwa hivyo hatupokei tu neno. Ikiwa watu wengine watapokea neno ugali kutoka kwa Waswahili, hawatopokea neno tu, watapokea utamaduni mzima wa kusonga ugali mpaka kula. La sivyo lile neno litakuwa halina maana kwao. Sasa kupokea kutoka kwa wengine ni jambo la kawaida, kutoa kuwapa wengine ni jambo la kawaida. Suala ni kwamba, je, unazuia kabisa kupokea? Na kama unapokea, je, unapokea kila kitu? Ikiwa utafanya hivyo, ustaarabu wako utaanguka. Lakini vile vile tukaona Salmanul Farisi namna alivyokuja na utamaduni wa Wafursi katika vita, Mtume akaupokea. Lakini Uropa au Ulaya ambayo ilipita katika kipindi cha kiza, cha uchafu na maradhi na kutotumia maji, walikataa kupokea ustaarabu wa Waislamu wa kuwa na mabafu, yakiwemo mabafu yale ya umma, ya public. Isabela na wenzake baada ya kufukuza Waislamu Ulaya, kazi yao kubwa ikawa ni kuvunja bafu. Haikuwa ni busara, kwa sababu ulikuwa ni ustaarabu mzuri, wangeuchukua kama ambavyo leo hii wanao washauchukua. Nadhani maeneo haya ndiyo ambayo tulikomea katika darasa yetu iliyopita. Sasa Ulaya tumeizungumzia vile, tukatoa mifano kadhaa ya kile kipindi walichopita. Mpaka leo hii ukienda baadhi ya maeneo ya Spain utaona turathi ya Waislamu katika majengo, yani majengo yenye taswira, yenye vionjo vya usanifu wa Kiislamu. Mpaka leo hii kwa wanaokwenda ziara na ukitafuta katika mitandao utaona mabaki ya zile athari za tasmimi, design mbalimbali, lakini za usanifu wa majengo wa Waislamu. Kama ambavyo Uturuki ni nchi ya Waislamu wengi, lakini barabarani huoni athari kubwa ya Waislamu, lakini utaona namna misikiti na majengo mbalimbali namna yanavyoashiria ule usanifu wa majengo wa Waislamu. Sasa Mfalme Louis wa 14 wa Ufaransa, Louis wa 14 wa Ufaransa, yeye alitawala kiasi cha miaka 54. Huyu ni miongoni mwa ambao walioga mara tatu katika umri wao, yani umri wake wote alioga mara tatu tu.
Na haikuwa aibu, ilikuwa ni sehemu ya utamaduni wa kawaida kabisa. Ndio nikasema haya mambo ukiyasoma utaona namna Ulaya ilivyoanza kubadilika, kuanza kufundisha sasa kuanzia watoto wawe rafiki wa maji. Ni kampeni kama zile kampeni zetu za vyoo, kwamba kuna watu bado wanaishi bila vyoo, serikali inasimama kufanya kampeni kwamba nyumba ni choo bwana, kwamba vyote itakavyokuwa choo ni muhimu. Sasa unajiuliza kwa nini? Kwa sababu bila kuwa na choo ni kusababisha maradhi mbalimbali. Na kweli serikali imefanya kampeni kubwa huko vijijini, kuna watu walikuwa hawana ustaarabu huo, sasa wameanza kuwa akiwa na nyumba lazima awe na choo. Kwa hivyo Ulaya ilikuwa ina kampeni kabisa za kuhakikisha kwamba watu wanakuwa rafiki wa maji. Sasa nakuuliza, Muislamu bila maji kuna ibada? Urafiki wa Muislamu na maji ni urafiki mkubwa sana. Alal aqali mara 5 kwa siku, mara 3 kwa siku, lakini kila anapojisaidia, kila anapokwenda haja, kila anapofanya tendo la jimai. Ndugu zangu, huu ndio ustaarabu maana yake, sio? Hawa waliooga mara 2 mara 3 katika umri wao wote, maana yake walikuwa wakitembea japo hawakuwa Waislamu, lakini wachafu. Ina maana mtu anafanya tendo la jimai na maisha yanaendelea. Ina maana mwanamama anapitiwa na yule mgeni wake wa kila mwezi, lakini hatumii maji. Unaweza ukatasawur maisha gani walikuwa wakiishi. Huyu mtume aliyetengeneza ustaarabu wa urafiki na maji, yeye alizaliwa Maka jangwani, maji ya tabu. Sio kama sasa hivi wewe nyumbani kwako unafungua maji jikoni, unafungua maji chumbani, unafungua maji nje, kila mahala kuna maji, sio eh? Na sasa nyumba zetu watu wanahakikisha kwamba pamoja na maji ya serikali anaweka na kisima, anaweka na matanki, anahakikisha ana njia mbalimbali za maji. Lakini mabwana hawa walikuwa si marafiki wa maji katika hali zote. Sasa mtume ile Maka ambayo ina dhiki, ni jangwa, lakini Waislamu wakatakiwa kwamba watumie maji katika hali zote. Mnafahamu mtume amesema nini kuhusu kuswaki? Kiasi cha kusema kwamba lau si kuona uzito kwa umma wake, basi angewaamrisha kwamba waswaki katika kila swala, yani unapochukua udhu na hakikisha pia umeswaki. Sasa utamaduni huo ni ustaarabu, sio? Hii ina maana kwamba kinywa kiwe kisafi wakati wote, kisitoe harufu, maradhi mbalimbali usiwe nayo, lakini usisimame katika safu unaswali na wenzako alafu unawakera kwa kinywa chako. Usizungumze na mtu akashindwa kustahamili mazungumzo yako. Kwa hivyo kuna athari nyingi, mbali na athari kwa mtu binafsi, lakini kijamii. Sasa urafiki baina ya maji na Muislamu ni sehemu katika ustaarabu wake. Ulaya ndio hivyo tunavyoona, hata hivi sasa hivi wameweza sasa kuwa na ustaarabu wa maji, lakini bado hawajahitimu. Ndio yale tuliosema jana kwamba bado utaingia choo kizuri sana maridadi, lakini hakuna vifaa vya kuweza kunawa mtu akienda haja kubwa, akienda haja ndogo. Ndugu zangu, si kuna Waislamu ambao hawaswali lakini anakwenda haja ndogo na maji, lakini haswali, kuswali haswali, lakini akienda haja ndogo bado anasikia dhiki kama hajanawa. Ni kwa sababu ule ustaarabu umemwingia. Sasa kuazimana ni jambo la kawaida, staarabu hizi ambazo ni nzuri unaweza ukachukua kwa yoyote, madhali ni nzuri. Tumezungumza kuhusu Red Indies, wale Wahindi wekundu, namna ambavyo walikereka na watu wa Ulaya kutokana na kunuka. Lakini katika taarifa ambazo zimeandikwa katika makala mbalimbali, ni asli ya Wafaransa kuwa maarufu katika matumizi ya perfume, kwa sababu walikuwa hawatumii maji. Sio kama tumeelewana jamaa? Kwa hivyo ikawa mtu anapunguza harufu mbaya kwa kutumia nini? Perfume tu. Ndugu zangu, hawa mabwana msiwaone hivi mnavyowaona wakipita barabarani, ni rangi tu hizo, lakini ni watu ambao wakikaa hata mahotelini Anaweza kuchukua vitaulo tu vyenye maji maji akawa anafuta makwapa yake na nini siku tatu, wala haingii bafuni. Hawa mnaowaona hawa, anakuja huku akizurura akitembea huku na kule, pia wana dhiki ya kuoga. Akichukua vitishu tu vile vyenye maji maji vile, akafuta uso wake kidogo, akafuta makwapa na nini, akapulizia perfume, anaingia siku mpya, anaendelea siku tatu nne, anaendelea na maisha yake. Na sisi tunamuona ni mstaarabu sana, ni msafi sana, eti kwa sababu ni mzungu. Ndugu zangu, Uislamu ni ustaarabu, ikiwemo katika kujali mwili wako. Sasa haya ni mambo ambayo wenzetu wameshindwa kuiga moja kwa moja katika ustaarabu wa Uislamu. Kupokea ya wengine ni jambo la kawaida, kutoa kuazima wengine ustaarabu ni jambo la kawaida, sawa sawa hao wengine ni Waislamu au sio Waislamu. Na ndio nikasema kwamba katika historia ya madhehebu za Waislamu imefikia mahala kwamba madhhabu fulani haiko tayari kuchukua jambo kutoka kwa madhhabu nyingine, hata kama jambo lile nzuri. Kisa nini? Hawa Mashafi, hawa Mamaliki, hawa Mahambali, hawa Mahanafi, Maimamia, Maibadhia, Masufia. Lakini nakuuliza, hakuna mambo mazuri yasiyokuwa ya imamia kwa wenzetu ambayo tunaweza kuiga? Acha madhehebu za Kiislamu, hata Wakristo. Hivi unaamini kwamba sisi hatuna jambo la kujifunza kwa Wakristo? Hapana, tuna mengi ya kujifunza. Katizamini ndugu zetu wa Kisufi katika zawia hizo, ikiwa ni Kadiria sijui nani, Uwesia sijui kina nani, tizameni heshima waliokuwa nayo kwa viongozi wao. Umeshawahi kuona? Sio jambo la kuigwa. Adabu ya kula lazima tuseme wazi, sio? Chakula kikiwekwa hakuna anayekula mpaka viongozi wao waanze na watoe ruksa. Haya, si tunalo hilo? Ni jambo zuri, si zuri? Ni zuri la kuigwa jamaa. Au hamjawahi kuishi nao, kuhudhuria katika shughuli zao jamaa? Ile heshima ile ya kwamba sasa kakaa pale kiongozi, chakula kimewekwa, yeye huambia haya tuleni, watu wakaanza kula. Tumeelewana eh? Lakini tizameni kwetu, na kwetu mkizungumza tusiokuwa masufi sisi wengine wote hivi, Waislamu wengine wote hawatakiwi waige? Mmoja katika mashekhe maarufu Sheikh Al-Hadi, siku moja alialikwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, alialikwa na wenzetu wa Kristo wa Katoliki, nadhani mliona katika mitandao. Kaalikwa akaenda akahudhuria katika shughuli yao, kisha akasifu baadhi ya mambo mazuri ya kuigwa. Baadhi ya Waislamu akiwemo shekhe mmoja kule Zanzibar akamjibu kwamba sisi hatuna chochote ya kujifunza kwa hawa makafiri hawa. Hii ni akili finyo ndugu zangu. Yaani kama kuna zuri kwa watu ni ustaarabu mzuri wa mwanadamu wa kuigwa. Na sisi Waislamu lazima tuseme jambo hili. Ndio hadithi inasema alhikmatu dhalatul mu'min anna wajadaha fahuwa ahaqqu nnasi biha, kwamba ukipata jambo la busara mahala ni bidhaa ya mu'min iliyopotea, akipata popote anaiandama. Sasa wewe unataka kukataa watu, unatupa jongoo na mti wake, kwamba hakuna zuri lolote kwa watu wale. Haiwezekani bwana. Katizamini nidhamu iliyokuwepo kwa wenzetu. Unasema nidhamu hii ingefaa sisi ndio tuwe wa kwanza. Ni nidhamu nzuri. Na ukisoma Qur'ani, Qur'ani inakiri baadhi ya mazuri yaliyokuwa kwa watu wengine. Laysu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'imatun ana'ul layl. Si hivyo Mungu anavyosema, hawako sawa bwana hawa, msiwatukane wote, msiwafanye ni jora moja. Laysu sawa, hawako sawa. Kisha Qur'ani inasema katika ahlul kitabi kuna umma bwana, kuna watu bwana, kuna makundi wanaosimama usiku wakafanya ibada, wakasoma vitabu vya Mungu. Haya, hili ni funzo kwamba jamani, msiwatie ahlul kitabu wote kwenye kapu moja mkasema hawafai bwana, hawafai, wabaya. Mungu anasema kwenye Qur'an, laisu sawa, hawako sawa, kueni na vipimo. Sawa bwana.
Haya, kuhusu masala ya nini? Uadilifu. Hivi asiyekuwa Muislamu hawezi kuwa mwadilifu? Mtume ndo huyu katufunza, anawaambia sahaba, nendeni Habash, kule kuna mfalme ambaye mbele yake hadhulumiwi mtu. Nini maana yake? Maana yake mwadilifu, sio? Sasa kama Waislamu wameweza kutolewa Makka, Taif imeshindwa kuwapokea, makabila ya Kiarabu wameshindwa kuwapokea, wakatoka kabla ya kwenda Madina, Mtume amewatuma Afrika. Kisa nini? Kuna bwana mmoja ni Mkristo wa kanisa la Orthodox, lakini ni mwadilifu, nendeni atakupokeeni, hakuna dhulma mbele yake, ni mwadilifu. Je, Mtume hajakiri wema wa asiyekuwa Muislamu? Kakiri. Sasa kwa nini wewe haukiri kwamba inawezekana kukawa na wema kwa asiyekuwa Muislamu? Kwa hivyo kujifunga huku sio sawa sawa, ndugu zangu. Tusijifunge tukaona kwamba mtu akiwa si mwenzako yeye ni sharrul bariya, hana jema lolote lile la kuigwa. Haiwezekani. Tumeelewana mabwana? Kwa hivyo imani yetu sisi ni kwamba tuna mengi ya kitamaduni, ya kistaarabu tunaweza tukayachukua kwa wasiokuwa sisi na yakafaa na ni mazuri. Ndio utaona katika miaka ya nyuma wanasema wenyewe wataalamu kwamba tofauti zilizokuwa baina ya Ahli Sunna, Maliki, Shafi'i, Hanbali, Hanafi, hawa walikuwa na migogoro mikubwa na wote ni Ahli Sunna. Mbali na kuwa kule katika Al-Kaaba kila mtu ana jamaa yake, ilifikia mahala katika baadhi ya maeneo katika historia, mwanamke wa dhehebu moja kama ni Malik kamuoa mwanamke wa Kihanafi, walikuwa wanatenganishwa na wanafanyiwa hadi ya zinaa. Wewe utaoaje mwanamke wa Kihanafi na wewe ni Maliki? Hakuna ndoa hapa, na mlichokifanya ni zinaa, wanafanyiwa hadi. Makaburi yakawa yanatengwa, haya ni Maliki, hawa ni Mahanafi, hawa ni Mashafi. Huwezi wewe ukawa dhehebu hili ukazikwa kwenye makaburi ya dhehebu jingine, na wote ni Ahlus Sunna. Haya kwa kosa gani? Mambo haya vile vile yamefanyika. Ikafikia mahala kitabu, mimi kama ni Maliki, kitabu cha Mashafi sisomi. Kwa hivyo maulama wakawa wanafanya hivi, nikishaandika kitabu changu sasa, pale kwenye jina langu nitaandika fulani bin fulani Ashafi'i, Mshafi, ili anayekitizama ajue kwamba hichi mwenzangu si mwenzangu. Almaliki, kwamba nitaandika fulani bin fulani alafu mwisho Almaliki, yani madhhabu ya Maliki, ili mtu akitizama aseme ah, ni Maliki, hisi sio cha kwangu. Kwa hivyo wakawa wanatengwa mpaka kusoma vitabu, lakini wote ni Ahlu Sunna. Na hili natolea mfano, halina maana kwamba haliko kwa Mashia, haliko kwa Masufi, haliko kwa sababu hata watu Masufi wako katika tarika nyingi. Je, zile tarika zote ni marafiki? Zile tarika za Ahlu Sunna zote ni marafiki? Wanavumiliana katika zile ikhtilafu zao. Tizameni zawia tulizokuwa nazo, zawia mbalimbali. Kwa hivyo inafikia mahala kwamba hata kama ni masufi basi kuna itijahati, kuna mirengo mbalimbali ndani ya masufi, na hakuna ambaye yuko tayari kupokea kutoka kwa mwenzake. Kwa hivyo katika ndoa wakawa vile vile hawaoani, na hili limeshawahi kutokea kwa wafuasi wa Ahlul Bait. Ndio maana nasema haya ni ya kusemwa. Wanatueleza baadhi ya viongozi wetu kwamba katika miji yao zamani ilifikia mahala kwamba mtu ananyimwa mke kwa sababu taklidi yake ni ya fulani, sio ya fulani. Ile taklidi akanyimwa mke, kwamba tutaolewaje na Mashirazi sisi, tutaolewaje na Mahui, watu wakanyimana wake. Ndio haya maradhi tunasema sisi hatutaki kurithi mambo hayo ambayo si katika ustaarabu wa Ahlul Bait. Na watu wengine hupenda kuhimiza sana ule utaklidi kwa sababu anataka umma wake pasina umma wa mwingine, pasiwe na maingiliano. Kwa walosoma nje wanajua hisia hizi. Nakuta mtu mwingine ni kwenye hauza, yeye ni kuwalisha watoto wake tu wa hauza kwamba marji ni huyu tu, mwingine siye. Nani kasema? Wote ni maraji, lakini wa kwetu ni huyu. Ni kweli hiyo, sio? Ndio Ayatullah Al-Mudarrisi siku moja tumemzuru, anasema mimi napenda watu wote na maraji wote na mimi ni rafiki wa maraji wote.
Sina uadui na marji yoyote. Anazungumza, ni lugha nzuri sana. Na kisha tufahamu kwamba matatizo haya mara nyingi sana yanachochewa na watu wanaoitwa wapambe. Wale wapambe, kila ikhtilafu zikiwepo ndio chanzo cha na ndio fursa ya wao kuwepo. Yani kama hakuna upambe, riziki inakatika. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima achochee kwamba sisi sisi sisi, ile nafasi yake ya kupigania usisi ndio inamfanya aendelee kuwepo, sio? Kwa hiyo utamuona pale yeye ni kupromote tu umarjiia, lakini kama asipopromote watu wote wakawa kama sawa, yeye nafasi yake itakuwaje? Hana tena, kwa sababu watu wote hawana ugomvi, hawana kuvutana. Sasa yeye atakuwa anafanya kampeni gani? Kazi yake itakuwa ni ipi? Na yule ndo analeta taarifa na anapeleka taarifa, anachochea, anapeleka. Ndio tukasema siku moja moja katika ulamai wetu alikuwa akitukanwa sana katika mimbar. Ndio utaona mtu hana daraja ya ijtihadi, sio marji, alafu anatukana marji. Angalau ungekuwa mujtahidi tungesema kwamba ni levo yako yule umemuelewa kwamba sie, lakini we mtu mdogo unafikia mahala pa kukosoa watu wakubwa kwa miwani gani ya kuweza kuona? Sasa ndio mmoja katika ulamai wetu alikuwa akitukanwa katika mimbar na mtu wa kawaida, ni shekhe wa kawaida anayepanda mimbar, lakini sio mujtahidi. Wakati fulani ikafikia mahala akaletewa sadaka awape maulamai, akamtuma mpambe wake mmoja kwamba hii ni ya fulani na hii ni ya fulani, katika hao maulamai ambao wanahitajia wasaidiwe ili wafanye kazi zao. Yule mpambe anamwambia marji wake, lakini mheshimiwa, huyu bwana anakutukana sana, hujui? Yule akamjibu akamwambia, mimi sijaona mahala pameandikwa kwamba atakayenitukana mimi anapoteza haki yake hiyo, kwa hiyo mpelekee. Si kama tumeelewana? Huyu alikuwa ni mtu wai, haathiriki na hawashi. Sasa ndugu zangu, kila mtu hata kama si Muislamu, kuna mambo ya kistaarabu ya kujifunza kwake. Tusifunge hiyo milango. Ukiifunga haukui. Yaani ukijifungia wewe ukawa hupokei ya mwingine, haukui. Lakini ukipokea yote utatoweka. Kwamba kila linalotoka kwa mwenzako wewe unalichukua, unalichukua. Yale ya kwako yatakuwa sio ya msingi, ya msingi yatakuwa ni yale unayoyapokea kutoka kwa watu, utatoweka. Kwa hiyo Uislamu unaamini kuhusu hilo. Na baada ya kusema hayo, sasa tuhamie katika jambo jingine muhimu sana. Nimeona kwamba siku zilizobaki hazifanani kabisa na mambo yaliyobakia. Kuna mambo nitakwenda haraka haraka kuyavuka. Tuhamie katika jambo ambalo lina mahusiano na hili tulilolielezea sasa hivi kuhusu kwamba je, hizi staarabu mbalimbali tulizozizungumza, zile kubwa na hizi ndogo, katika kipindi tulichokuwa nacho, je, kuna mapambano baina ya ustaarabu na ustaarabu? Ndio kile wanachokiita the clash of civilization, istidamul hadarat. Hapa napenda tusikilizane vizuri sana. Mwaka 89 kuna bwana mmoja Marekani mwenye asili ya maeneo ya Japani huku, lakini ni Marekani, amefanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani mpaka wakatarajia kwamba angeteuliwa kuwa ni waziri wa mambo ya nje. Ni mwanadiplomasia, ni mwanasiasa. Jina lake ni Francis Fukuyama. Francis Fukuyama. Mwaka 89 aliandika makala nyingi kwenye magazeti mashuhuri ya Marekani. Zile makala zilikuwa zinazungumzia kuhusu nini? Mwisho wa historia. Kwamba tumefikia zama za mwisho wa nini? Wa historia. Nini makusudio ya mwisho wa historia? Kwa sababu alisoma mazingira ya Urusi, shirikisho la Sovieti wakati ule, kwamba sasa ukomunisti unaporomoka. Wakati wa vita baridi 89 ndio wakati ambapo Urusi sasa imeanza kulegalega kiasi kikubwa. Ndio akaingia yule Mikhail Gorbachev, kwa wale wanaokumbuka, kujaribu kuleta mageuzi ya kiuchumi Urusi. Nadhani wengi katika sisi tunakumbuka. Sasa wakati ule bwana huyu alikuwa akiandika makala nyingi.
Huyu Fukuyama, makala zinaashiria kwamba mwisho wa historia umefika. Nini maana ya mwisho wa historia kufika? Kwa maana ya kwamba itikadi ya kikomunisti inaanguka, na aliyeshika bendera nani? Ni Mrusi. Nyie mnakumbuka Imam Khomeini rahmatullah alayhi, na yeye baada ya hapo aliandika barua ndefu kumwandikia Mikhail Gorbachev, na akatuma ulamai wanafalsafa wa Kiirani wakaenda kujadilia nao kwamba jamani, kama mmechoshwa na ukomunisti, sisi tunawapeni badala, na kama mna filosofa wenu wa kujadili falsafa ya Uislamu na itikadi yao kuwa ndio sahihi, ndio mbadala mzuri, watoeni. Nakumbuka jamaa, na majarida mbalimbali kama Sauti ya Umma na mengine yakaandika taarifa zile. Sasa wakati ule Fukuyama aliandika makala kadhaa akisema kwamba ukishaanguka ujamaa ukomunisti, kitakachotawala nini? Ni ubeberu, ni ubepari, ni uliberali ambao sasa ndio itakuwa hatima ya itikadi hizi kihistoria. Yaani hapatoibuka mfumo mwingine mpya sasa, huu ndio utakaotawala dunia na wengine wote watakuwa zamu yao imekwisha. Tumeelewana mpaka hapo? Akaendelea kuandika makala zake mpaka 92. 92 akakusanya makala zake zote na akafanya additions na omissions. Makala zile zikatengenezewa kitabu kinajulikana kwa jina la The End of History and the Last Man, Nihayatu Tarikh wal Insanul Akhiru, mwisho wa historia na mwanadamu wa mwisho. Kitabu hiki kiko kwa Kiarabu kwenye mitandao, unaweza ukakisoma. Kiko kwa Kiingereza, unaweza ukakisoma. Kitabu cha Fukuyama, Francis Fukuyama. Unwani ya kitabu, mwisho wa historia na mwanadamu wa mwisho. Maana yake ni nini? Historia ya itikadi za kuendesha siasa, uchumi na utamaduni wa watu zimefikia kikomo. Uliberali ndio utakuwa wa mwisho. Uhuru wa mwanadamu katika maamuzi, katika siasa, katika uchumi, katika utamaduni. Mpaka hapa tuko sawa mabwana? Hakuwa wa kwanza yeye wala hatakuwa wa mwisho kusema kwamba historia mwisho wake ni nini. Kwa waliosoma historia kidogo, hata katika level ya sekondari wanajua kwamba Karl Marx aliyezaliwa mwaka 1818 vile vile amewahi kusema katika mitazamo yake kwamba ujamaa ndio utakuwa mwisho wa historia, sio? Kwa mwanadamu anatoka katika ujima, sijui ukabaila, sijui unini, anakwenda mpaka ubepari. Kisha ubepari, sababu za kufa kwake ziko ndani ya ubepari. Utadhulumu mpaka watu watarudi katika maisha yanayofanana na ujima wa kwanza, ashuyuiyatul ula. Kwa hiyo yeye alipredict hivyo kwamba mwisho wa historia ni nini? Ni pale ambapo sasa ukomunisti ule wa awali utarudi, watu watashare kila kitu, watashare kila kitu. Mwanamke atakuwa ni public property, kwa maana kusema huyu ni mke wangu pasina wengine pia ni ubinafsi. Sio kama tunaelewana hapo? Ukija kwa Ahlul Bait wanazungumza kuhusu masala ya kudhihiri kwa Imam Mahdi, na Waislamu wote wanazungumza kurudi kwa Nabii Isa. Huo ndio mwisho wa historia. Kwa hivyo Waislamu wanaamini kwamba itikadi ya Kiislamu itakuja kutawala, na Mungu anasema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun. Itikadi ya Waislamu kinyume na hao wengine kwamba mwisho wa historia sio huko. Yani Karl Marx ameamini mwisho wa historia ni nini? Ni ujamaa, ukomunisti kurudi, sio? Fukuyama anaamini nini? Uliberali, ubepari wa kiliberali, eh? Waislamu wanaamini nini? Wanaamini kwamba uadilifu utatanda kama anavyoamini Karl Marx, lakini sio chini ya bendera wala mwavuli wa ukomunisti, bali chini ya mwavuli wa nini? Uislamu. Ardhi itajaa uadilifu baada ma muliat dhulman wa jawran. Hiyo ndio akida yetu. Sasa nadhani tunaelewana katika itikadi hizi. Sisi tunaamini itikadi ya mwisho itakayotawala ni hiyo. Sasa huyu wengine wanasema ametumwa au ametumika kutaka kuwavalisha walimwengu fikra au kuwachoma sindano ya ganzi Kwamba wasifikirie jambo jipya, tumeshafika kituo cha mwisho. Baada ya hapo hakuna zaidi ya uliberali. Sasa ndio tukasema 92 aliandika kitabu hiko, kiko kwa Kiarabu tunaweza kukisoma, kiko kwa Kiingereza. Lakini kuna mwalimu wake anaitwa Samuel Huntington. Huyu ni mwalimu wa nani? Francis Fukuyama. Wote hawa ni wasomi, ni wahadhiri wa university. Huyu Huntington akaandika kitabu cha kumjibu nani? Fukuyama. Fukuyama 92 ametoa kitabu chake baada ya makala ndefu tangu mwaka 89, na kweli ukomunisti ukaanguka, sio? Tukamuona Mikhail Gorbachev amekwenda amepiga magoti kwa Wamarekani, akapewa misaada ya kiuchumi, alafu wakaanza kuvunja vunja baadhi ya mambo ya kikomunisti ambayo yalikuwa ni ya msingi. Alafu zile kina Stanistan, zile nchi zikajitenga na shirikisho la Kisovieti. Hii ni historia ya juzi ambayo imeleta mabadiliko makubwa. Sasa imekuwa dunia haijagawanywa pande mbili, mashariki na magharibi, eh? Ikawa kibla cha dunia ni NATO na upande mmoja tu, upande wa Waso ukakosa nguvu na mpaka leo hii hauna nguvu. Ndio leo hii kwa mtu anayefuatilia mambo ya kihistoria, vita vya Urusi na Ukraini ni matokeo ya vita baridi, yani sio tija kingine. Yani vita vya Ukraini na Urusi ni matokeo ya vita baridi, ni kuona kwamba NATO inataka kusogea karibu mpaka Urusi, kuwa na nguvu zaidi na ushawishi ndani ya Urusi. Ili mradi huyu Samuel Huntington akaandika kitabu kinachojulikana kwa jina The Clash of Civilization. The Clash of Civilization, kwa Kiarabu Istidamul Hadharat, kumwambia yule mwanafunzi wake kwamba mwisho wa historia haujafika, bali kitakachotokea nini? Ni kwamba zile staarabu zote zilizokuwa na historia kubwa na ushawishi duniani, sasa ni zamu ya staarabu mbalimbali kupambana. Tumeelewana eh? Na ametaja zaidi huyu Huntington, ametaja ustaarabu wa Waislamu na wa China ndio hatari zaidi kwa ustaarabu wa Magharibi. Tuelewane hapa. Ametaja Maya civilization ya kule bara la Amerika, ametaja ustaarabu wa Wahindi una historia ndefu vile vile, ustaarabu wa Wachina, ustaarabu wa Waislamu, ustaarabu wa Wamisri, ustaarabu wa Waafrika, bara la Afrika ambao pia una historia, haukuwa maarufu kama hizo staarabu nyingine, lakini pia unao. Lakini mwishowe akasema kwamba staarabu kubwa ambazo zitapambana sasa hivi ni ustaarabu wa China na Waislamu na nchi za kimagharibi, Ulaya, au tuseme Ulaya na Marekani ndio nchi za kimagharibi. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo imani yake ni kwamba Uislamu utaendelea kuwepo na utaleta changamoto kubwa sana kwa nchi za kimagharibi. Wachina wataleta changamoto kubwa kwa nchi za kimagharibi, na hizi staarabu tatu ndio zitakuwa kubwa na zenye nguvu katika zama zijazo. Swali, mnaonaje katika nadharia mbili hizi? Ni kweli si tuko katika mapambano ya staarabu? Bila shaka ni kweli. Kila mmoja anataka kuuza ustaarabu wake upokelewe na wengine, sio? Na ndio utawale wengine. Na sisi Waislamu tunasema ndio, tunakwenda mbio kuhakikisha wengine wanakwaya ile itikadi yetu au maisha yetu ya kawaida, namna tunavyoishi, namna tunavyovaa, tunavyokula. Ukienda China utaona kwamba hata ukienda katika university zinazoitwa za kimataifa ambazo zinafundisha kwa Kiingereza, utaona ni lazima usome lugha ya Kichina. Unadhani kwa nini? Yani lazima usome lugha ya Kichina. Of course wanafundisha Kichina kwa ujumla, lakini wanapokea katika baadhi ya university watu kutoka nje wasome kwa Kiingereza, lakini Kichina ni lazima, yani ni compulsory. Lazima wanafunzi asome na apate maksi nzuri. Alafu kama unasoma taaluma mbalimbali, kwa mfano unasoma medicine, lazima usome Chinese medicine, zile traditional medicine. Yani kuna kipindi cha kusoma zile tiba za asili za Kichina. Haya, unadhani ni kwa nini? Unakuja hapa Tanzania ili utibu watu Kichina China.
Yani kutumia zile dawa za kienyeji. Huo ni ustaarabu wa Kichina, sio? Sasa tuko katika zama ambazo hawa Waislamu na Wachina na watu wa kimagharibi wana nafasi kubwa zaidi. Haya kwa maelezo ya nani? Samueli Huntington katika kitabu chake The Clash of Civilization. Sasa mjadala umekuwa mkubwa duniani kwamba sasa hizi ni zama za mapambano ya staarabu mbalimbali, kila mmoja anataka anyanyue ya kwake. Ukienda kwa ulamai wengine kama Ayatullah Almarji As-Sayyid Al-Mudarrisi, yeye haamini kwamba kuna clash of civilization. Yeye anasema kuna takamulul hadharat. Tunataka tusikilizane vizuri. Anasema sisi hatuishi katika zama za mapambano ya staarabu mbalimbali, tunaishi katika zama za staarabu mbalimbali kukamilishana, kwa sababu utandawazi unafanya dunia iwe karibu, yani watu waingiliane sana. Wanapoingiliana sana kuna kubadilishana nini? Ustaarabu. Kila mmoja anamwathiri mwenzake, lakini kwa kuwa ustaarabu ni kitu kizuri, basi hawa wanakamilishana, sio wanapambana. Kila mmoja anachukua zuri kwa mwenzake, anachukua zuri kwa mwenzake, alafu anaendelea nani? Mwanadamu ndio anastaarabika, anaendelea kupanda. Tumeelewana mpaka hapo? Yani teknolojia inayobuniwa kule Ulaya au bara tuseme la Amerika au tuseme nchi za kimagharibi inatufaa sisi, tukiitumia inatusaidia sisi kufanikiwa kama wanadamu. Kwa hivyo sisi hatutakiwi tuikatae, tunaipokea kwa sababu ni sehemu ya ustaarabu. Sasa ukitizama baina ya mitazamo miwili, mapambano ya staarabu na upande mwingine nini? Staarabu kukamilishana, lipi ni sahihi? Kwamba hizi staarabu zinakamilishana au zinapambana? Kwa mtazamo wangu finyo, naona hivi kwamba maneno ya Sayyid al-Mudarrisi Ayatullah na wengine mfano wake na maneno ya kina Huntington, tofauti yake ni nini? Kwa mtazamo wangu tofauti yake ni kwamba inapaswa staarabu zikamilishane, inapaswa, yani ile nature ya staarabu zinatakiwa zikamilishane, lakini kwa kuwa ndani ya staarabu kuna mambo ambayo kwa mtu fulani ni ustaarabu, lakini kwa mwingine sio ustaarabu, kama tulivyosema tofauti ya utamaduni na ustaarabu, kwa sababu kuna watu ambao utamaduni wao sio mzuri, lakini kwao wanaona ni ustaarabu. Ndio tukasema utamaduni ni mpana kuliko ustaarabu, unabeba mambo mazuri na mambo ambayo si mazuri. Yale mazuri tu ndio yanaitwa ustaarabu, yale ambayo si mazuri yatabaki kuwa ni utamaduni wa watu, lakini sio ustaarabu. Sasa ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba sio staarabu zote ni nzuri. Kuna staarabu zinatizamwa ni staarabu kwa wahusika, lakini kihalisia sio ustaarabu kwa vigezo vya Kiislamu. Tumeelewana? Ndio tukasema kwamba kwa wale ambao wanaruhusu waume kwa waume kuoana, wake kwa wake kuoana, wanaona kwamba ni kima ya ustaarabu unapompa mwanadamu uhuru kamili. Tumeelewana eh? Sasa ikiwa ni hivyo, tukisema mutlaqan kwamba staarabu zinakamilishana, ina maana kwamba mimi hata nikichukua utamaduni ambao si ustaarabu kwangu, lazima nizingatie kwamba unanikamilisha na mimi, wakati ambapo si sahihi. Lazima uwe ni ustaarabu ambao unakubalika Kiislamu, ndio tutauchukua, alafu tunasema tumekamilika kupitia ustaarabu wa mwingine. Sasa tunasema hivi, ustaarabu ulitakiwa ukamilishane, lakini kwa kuwa kuna staarabu ambazo kwa watu fulani ni staarabu, lakini kwa watu wengine ni ujahilia, zikija kwa watu wengine hazikamilishi ustaarabu wala hazizingatiwi kwamba ni ustaarabu, basi husababisha mgongano. Mfano huko hai kwamba ukiniletea ustaarabu kama tulioutaja wa kimagharibi, wa wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake, na linakwenda linakuwa ni ustaarabu, hauwezi kunikamilisha mimi, lazima niukatae. Hapa panakuwa na nini? Clash, mgongano. Kwa hiyo katika eneo hilo kuna mgongano, lakini tukizingatia ustaarabu wa mwanadamu unavyotakiwa uwe, walaqad karramna bani adam, bila kuzingatia dini, lazima uwe na utu, lazima uwe unamtoa mwanadamu kutoka katika unyama kwenda katika uwanadamu.
Tumezungumza kwamba maisha ya kistaarabu ni yale ya kutoka katika uhayawani kuelekea katika wanadamu. Pale ndio mwanadamu alipotofautiana na nani? Na mnyama. Tukasema wengine wanasema al-insanu hayawanun natiq, kwamba mwanadamu ni mnyama lakini anaweza kuzungumza kwa lugha nyingine, aqil, ana akili. Kwa hivyo huyu anatofautiana na mnyama. Sasa kutoka katika hatua ya unyama kwenda katika wanadamu ni ustaarabu. Sasa yoyote aliyetoka katika hatua hiyo akaenda katika wanadamu, chochote alichokifanya katika kukimbilia wanadamu, jitihada zote alizozifanya ni jitihada nzuri. Lakini ikiwa ana jitihada za kurudi nyuma, anatokea katika uhayawani, anarudi nyuma mpaka anampita hayawani. Tumeelewana? Yaani anarudi nyuma kuanzia katika uhayawani mpaka anampita hayawani, kwa sababu hayawani hawezi kufanya mapenzi ya jinsia moja kwa mfano, lakini yeye amerudi nyuma akampita hayawani. Kala an'ami bal hum adall. Tunasema hata akiamini kwamba ule ni ustaarabu, si tunasema hautukamilishi, ule ni uhayawani. Pale hakuna kukamilishana, lazima akitaka tutubebe sifa hizo, panakuwa na clash, panakuwa na istidamu. Kwa hivyo tunaishi baina ya istidamu na takamul. Tumeelewana? Takamul pale ambapo ustaarabu halisi wa mwanadamu pale utatukamilisha hata sisi Waislamu. Alhikmatu dhalatul mu'min. Ama pale ambapo kuna uhayawani, jahilia, hata kama wenyewe wanaona ni ustaarabu, tunasema hapa kuna clash, lazima pawepo na mgongano, na kama hakuna mgongano basi hakuna hata tablighi, kwa sababu lengo letu si ni kueneza ustaarabu wa Waislamu. Mpaka hapo tuko sawa sawa bwana? Natarajia kwamba nukta hii muhimu sana katika darasa yetu tangu tumeanza, ni nukta muhimu, natarajia kwamba imefahamika. Tupokee kutoka kwa wengine, lakini yawe ni ya kibinadamu, si ya kihayawani. Na yote yanaonyesha fakhri ya mwanadamu. Mkizingatia katika staarabu tulizozitaja zote huku nyuma, zilizotajwa ndani ya Qur'ani na zile ambazo hazijatajwa ndani ya Qur'ani, mtagundua kwamba hakuna walioanzia alifu. Yani walianzia pale ambapo wengine walikomea. Ustaarabu wa Waislamu haukuanzia alifu, ulianzia pale walipokomea wengine. Warumi walipoanza hawakuanza alif, walianzia pale walipokomea wengine, kama vile Wagiriki, kama vile Waajemi. Na hata sasa hivi sisi Waislamu tukitaka kuwa tuwe juu duniani, tuwe sasa sisi ndio kibla cha walimwengu, hatutoanza sifuri. Wale watu wa kimagharibi ambao teknolojia yao iko juu, tunatakiwa tuanzie pale, hatuanzi alifu. Yani twende mbio mpaka tufike walipofika, alafu tuanzie pale, twende mbele, kwa sababu tabia ya staarabu zinakamilishana. Kwa hiyo maendeleo ya teknolojia, maendeleo ya mashine, maendeleo ya kompyuta, haya masala ya akili bandia, yote yale ni ya kwetu sisi kama wanadamu, ni jitihada za mwanadamu katika kustaarabika. Sasa sisi Waislamu tusitarajie kwamba tutaanza kesho kuibuka kwenda mbele, tutaanzia zero, tutaanzia pale ambapo wenzetu wamefikia. Kwa hivyo ni kuwakimbia ili tuweze kupokea kijiti, alafu sisi iwe ni zamu yetu ya kukimbia. Tumeelewana mpaka hapo? Hili ndilo ambalo Waislamu wanatakiwa. Sasa utawezaje wewe kama hujui teknolojia, huna sayansi? Kwa hiyo vyote vile vya kwetu pia twende mbio tuvipate. Katika medicine tuwe mbele, katika ufundi na mambo mengine tuwe mbele, mpaka tufikie urari. Urari katika lugha ya kiuchumi ni ule usawa baina ya pande mbili. Katika lugha ya kishairi ni kuwepo na uwiano wa vina na mizani. Tumeelewana? Kwa hiyo tufikie mpaka urari. Tukifikia urari sasa tupige hatua mbele moja. Tusipuuze yale yao yote tukasema sio ya kwetu. Ndugu zangu, natarajia tumeelewana mpaka hapo. Lakini katika hatua ya maisha yetu ya kila siku tusimkatae mtu kila kitu. Mimi nazungumza kwa mfano. Kwa mfano Ansaru Sunna, kwa mfano As-Salafia, hawa wana majina tofauti tofauti na wenyewe unakuta wanapigana Salafia sijui na nani. Kwa mfano Maibadhi, nenda katika nchi ya Omani. Omani ni katika nchi duniani ya Waislamu inayofaa kupigiwa mfano katika kudhibiti ikhtilafu za kimadhehebu. Mnajua hilo?
Yani mahala ambapo madhehebu zote zinaweza kushirikiana, alafu hawezi kupanda mtu mimbari akatukana madhehebu nyingine, ni Omani peke yake. Lakini nenda hata nchi ambayo ina nini? Ina mashia wengi mathalan, salama hiyo ipo? Haipo. Tumeelewana? Swali, sisi hatupaswi kujifunza kutoka Omani kwamba pale kuna mashia, kuna maibadhi na kuna wengine na wengine na wengine, lakini mimbari za Omani sio za kutukanana, tangu wakati wa Sultani Qabusi mpaka huyu Haitham, kiasi kwamba inatakiwa nchi za Waislamu nyingine ziige haya. Unasema watu wenyewe maibadhi na wengine mnawaita makhawariji hawana la, hilo nzuri, hilo la kuiga. Sasa we huwezi kupanda kwa kupuuza lile. Ukiiga utapanda, utanyanyuka, lakini ukipuuza utabaki pale pale kwa kuona kwamba hakuna jema, hakuna zuri katika hawa. Haya, kukataa wengine, unawakataa tu. Pale Bahraini asilimia kubwa ni nani? Mashia, lakini serikali Masuni. Haya, mshia ana nafasi? Hana nafasi kabisa. Tena sio hana nafasi tu, jitihada zinafanyika kuwapa uraia Wahindi, wa Irani ambao wanatoka katika nchi za katika maeneo ya Wairani Waarabu. Kuna ukanda fulani huu wa Shirazi na wengine, kuna Waarabu ambao ni Wairani wanapewa uraia ili kufanyaje? Kufanya demographic revolution, mapinduzi ya idadi ya watu, yani kuwazidi hawa. Kwa hiyo wanapewa uraia, wanapewa uraia, wanapewa uraia. Siku moja nilikuwa katika nchi moja dukani, nikakutana na bwana mmoja anazungumza Kiarabu vizuri, lakini nikimtizama mbona ana sura za Kiirani. Nikamuuliza, wewe ni Mwarabu? Akaniambia hapana, mimi ni Mwirani kiasli, lakini mimi nina uraia wa Bahraini. Nikamuuliza huko Bahraini vipi? Ilikuwa wakati ule ambapo kuna vurugu vurugu na Saudia imeingia. Akatumia lahja katika lahjati hizi, au tuseme lahja amia ya watu wa barabarani tu, ile lugha ambayo si fasaha. Akawa ananisifia namna Saudia ilivyofanya dhidi ya Mashia, tagahum tak, ananiambia na mimi wamewapiga kisawasawa. Sasa huyu kapewa uraia, anasifu Irani kwamba nani Saudia imewapiga jamaa kisawasawa, taguhum. Lakini kwa nini kawapa? Kwa nini wamepewa? Ili ile population ya Masuni izidi izidi, alafu hawa Mashia wawe wachache, kwamba hatuwataki, hatuwapokei. Haya ndio maisha tunayoishi sisi. Kwa hivyo utaona Omani ni ya kuigwa kabisa, ni ya kuigwa. Hata kuna kijana mmoja akiandika andika dhidi ya wafuasi wa Ahlul Bait, Allahu aalam, baadhi wanasema kwamba inaonyesha kuna mkono fulani uliomzuia, kwa sababu alikuwa akiandika andika makala za Kiswahili. Na ndiyo hali hiyo tulikuwa tukiiona sisi Zanzibar, ukienda Unguja, Pemba, kwamba misikiti yote ya maibadhi masuni wakiswali kwa uhuru bila wasiwasi wote. Nenda Tanga pale sokoni kabisa pale karibu na Ngamiani mjini, msikiti wa Ibadhi wakiswali, hakuna wasiwasi wote, na jamaa inasaliwa baina ya Ibadhi na masuni na wengine. Sasa haya ni mambo ya kuigwa ndugu zangu, ni mambo ambayo tunapaswa tuige na ni katika ustaarabu wa Waislamu. Nimeyasema haya kwa maana ya kwamba hauwezi kutupa jongoo na mti wake. Yule ambaye unatofautiana naye hana mabaya yote. Kuna maeneo anakuzidi wewe, unapaswa umuige. Wewe katizame watu wanakesha mpaka, yani kama jamaa wa kisufi, ile tabia ya kukesha kwa ibada jamaa sio ya kuigwa, sio ya kuigwa. Nimewahi kuhudhuria katika vikao vyao, tena huchoki, unatamani uendelee kuwepo. Hasa utaniambia kwa jambo fulani alifanya jambo fulani. Hayo ni mambo yako wewe. Kwa ujumla sisi tushirikiane katika mambo ya kheri mazuri. Tumeelewana eh? Kuna mambo ya kuiga pale, wewe kafanye tasbihi zako basi kimya kimya, lakini ukeshe. Tumeelewana mpaka hapo bwana? Naona tukomee hapa leo. Ni kama nilivyosema kwamba muda unaelekea kutupa mkono. Kama Mungu akitupa taufiki, kesho tutaruka baadhi ya mambo tuingie katika Swahili civilization, japo tudokeze katika masala ya ustaarabu wa Swahili, tuunganishe na haya mengi ambayo tumeyazungumza.
Tangu tuanze. Nasalullah alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.